Hapa hapana. Safi. Hapana vipi? Safi.
Nakufa nakwambia, yaani mtoto hajapigika namna hiyo. Hapana bwana, wewe hujamtoa nundu. Yaani mimi nakwambia hivi nina hasira, yaani mimi ndio maana sitaki kuongea, mwenyekiti, usiendelee kuniuzi ujue.
Hebu.
Huwa anamchukuaga, kuna mjumba ambao huwa anampeleka
Pole. Usilie.
kufanyaga hilo tukio. Baada ya hapo wanamtishia, wakishamchukua akipeleka kwenye huo mjumba wanamzibaga mdomo ili asije akapiga kelele.
Pole.
Basi nasi mara moja tu, yeye mwenyewe anavyoelezea ni mara nyingi. Na kweli tulipomwangalia sisi ni kweli chake ameshaanza kutanuka, na wala si mara moja tu, ni mara nyingi alikuwa akifanyia hilo tukio. Sasa anawezaje?
Yani.
Shufaa Omari ni mkazi wa Malamba Mawili mpakani kwenye kibao cha Muungano. Mimi ni mzazi wa mwanangu ambaye alikuwa anafanyiwa hilo tukio, analawitiwa na kijana mule mule mtaani kwetu. Ndoa baada ya kuwa kuna nguo zake ambazo alikuwa akivua, mi huwaga namfuliaga mara nyingi sana boksa zake na nguo zake zote. Huwaga namwambia akishavuaga huwa ana sehemu yake ambayo anawekaga nguo zake, muda ukifika wa kufua mi huwa naenda kuchukua ili nifue. Ndio sasa kila nguo yake ambayo nilikuwa nikishika ili nifue nilikuwa nakuta mavi. Nilikaa naye muda wa usiku nikimhoji kumuuliza, je, imekuwaje mpaka inakuwa hivi, mbona unajisaidia? Akanielezea kwamba hakuna mama, hakuna chochote. Baadaye akarudi baba yake, akaja akamuuliza. Baadaye nikaamua kukaa naye kama rafiki, nikabidi niache kutumia ukali ili nimuulize nipate kumsaidia. Ndo baada ya kumhoji, kuanza kumuuliza, ndo akaanza kunielezea mchakato jinsi ulivyo, ili mimi nikishirikiana na walimu wake wa shuleni. Nilipofika shuleni nao pia asubuhi niliwaulizia, tukakaa mimi na walimu ili kudiskasi ili kumuuliza nao pia kama walimu, ndo tukapata kwamba yakatuelezea kwamba ndo kuna huyo mtu yupo anamfanyiaga hilo tukio, tena anapotumwaga dukani huwa anamchukuaga, kuna mjumba ambao huwa anampeleka
Pole. Usilie.
kufanyaga hilo tukio. Baada ya hapo wanamtishia, wakishamchukua akipeleka kwenye huo mjumba wanamzibaga mdomo ili asije akapiga kelele.
Pole.
Basi nasi mara moja tu, yeye mwenyewe anavyoelezea ni mara nyingi. Na kweli tulipomwangalia sisi ni kweli chake ameshaanza kutanuka, na wala si mara moja tu, ni mara nyingi alikuwa akifanyia hilo tukio. Sasa anawezaje?
Yani.
Ilibidi tuanze kufanya upelelezi. Siku ya kwanza nilimtuma mjomba wake, kwa sababu mtoto mwenyewe jinsi alivyokuwa akimuelezea yukoje, yuko hivi, yuko hivi. Mjomba wake akamuuliza, huyo mimi namjua, lakini jina lake simjui, ila ni pale pale anakaaga pale pale. Akamwambia basi sawa. Ilipofika majuzi usiku, tulimtuma mjomba wake tukamwambia, ukiwa unaenda pale fanya kama unaenda kubana CD, ili ukishakuwa unabana CD ili asielewe kinachoendelea. Kweli baada ya kwenda pale, ila sasa hapo nikamwambia basi nunuleni tu mchele. Kufika pale Ipo na mjomba wake, akamwambia mjomba ni yule pale. Mjomba wake ni kitendo tu cha anageuka akakimbia. Akatoka zake pale, mjomba wake akarudi nyumbani, akamwambia dada, tumemuona ila yule pale mimi namjua, ila jina lake mimi simjui ni nani. Akamwambia basi sawa. Aliporudi tena mara pili dukani, nikamwambia hebu kwanza arudi ujue, je, alirudi baada ya wewe kuondoka au hakurudi tena? Aliporudi yule muuza duka akamwambia, ona nyinyi kipindi tu mmeondoka, na maana kuna sehemu ile alijibanza, mbona alitoka, kwani mnamtafutia nini? Akamwambia hapana dada, ana kazi naye tu, anataka amtume kitu, anataka kuna mtu amhamishe. Akasema basi sawa. Kweli baada imeshafika hapo alipotoka hapo akamuuliza yule muuza duka, je, yule mkaka ni nani? Akamwambia yule anaitwa Doto, ni wa hapa hapa mtaani, lakini sema huwa hajagi mara nyingi hapa, huwa anakujaga hata akija anapenda sana kujificha ficha na kujibaiba. Akamwambia basi sawa. Alipotoka hapo, ile siku yake ya pili asubuhi, mdogo wangu alienda tena dukani ambao ni jana. Alipofika pale dukani akamuuliza yule mwenye kuuza duka kuja tena, akamwambia mbona alikuja, lakini alipokuja hapa alikuja tu muda huo na kuondoka. Mdogo wangu akamwambia basi naomba mimi nikuachie namba ya dada, nimpigie dada ili pindi atakapokuja tu utupigie simu. Yule muuza duka akasema basi sawa, haina shida. Kweli mdogo wangu alikanipigia simu, halo dada, basi sawa, maana nilikuwa nataka tu nimwachie huyu namba. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Baada ya hapo, baada ya kumwachia ile namba, tukakaa muda kama saa 1 au saa 2 hivi. Saa 1 yule kaka akapiga simu, halo, akakata, akasema yule jamaa yuko hapa, njoeni. Ikabidi nimwambie babake yule jamaa yuko pale. Akatoka babake na mjomba wake. Kufika pale huyu mvulana alikimbia tena. Sasa basi kama ni anafanya hilo tukio si vizuri. Kutoka hapo wakatoka zao wakawa wamerudi nyumbani. Waliporudi nyumbani wakakaa kaa huku tukimhoji mtoto wetu, tumemhoji mara nyingi sana ili asije akatutia kwenye mtihani, ili atuelezee ni mtu yani awe tu free na maamuzi yake, kuwa ni yeye au sio yeye. Sisi tunataka tu kujua ili tupate na yeye kujua tunamsaidiaje. Umeelewa? Kipindi tunapomsaidia ili kuzuia hili tukio, kwa sababu tunaweza tukaachana naye sisi tumsimfuatie, lakini tunaweza tukamtibia kesho akamfuata tena. Kwa sisi yani ilikuwa ili sisi tupate kumwadhibu na huyu, ili sisi tuendelee matibabu ya mtoto wetu, ili tujue je, ni mara ngapi alikuwa akimfanyia hilo tukio, amemwathiri kiasi gani, ilikuwaje. Tumemuuliza mtoto wetu ndo akasema kwamba alikuwa hilo tukio anamfanyia kwenye mjumba, anamchukua tena pindi mimi napomtuma tu, nikimtuma huwa anamziba mdomo, anamuingiza kwenye mjumba, anamfanyia hilo tukio. Na mtoto wangu akampoint kabisa yeye moja kwa moja. Yeye alikuwa hamjui jina lake mara kwanza alijitambulisha kwa jina la Abduli. Abduli tumemtafuta hayupo. Lakini kumuelezea mjomba wake ndo akasema huyo mimi namjua. Ndo tukampata kutokana na mjomba wake ambao akasema sasa mimi huyo namjua, na kweli jana alipokamatwa akaleta pale nyumbani tukamwambia ni huyu. Tulimulika kabisa na tochi, yule mtu akasema kuwa ni yeye.
Na wewe ulikuwa na mazoea ya kumwangalia mwanao wakati akitoka shule?
Hayo mazoea nilikuwa nayo, ila yani huyu mimi nahisi wiki la kwanza ambalo mi wiki nilikuwa siko, nilitoka zangu, maana nilitoka tukia Alhamisi nilienda kwa wifi yangu alijifungua ili kwenda kumkalizia. Ndo hilo wiki ambalo nilorudi, nilikuja kurudi siku ya Jumapili usiku, na ndo wale wakaanza kunielezea hiyo changamoto. Sasa kipindi hichi ambacho cha katikati hapa, yeye mtoto alikuwa akiwa akirudiji shule aiza au nanilia, anarudi anakaa anamwambia sasa mama, mi hamna tatizo lolote, kwa sababu mimi kila siku akirudi tu nafua nguo zake, ananiambia kuna shida gani? Hamna shida yoyote, hamna shida yoyote. Sasa na mimi yani akili yangu haikutaka kuwaza kwamba ni anafanyiwa hilo tukio, kwa sababu huwa simpagi space ya kucheza. Huwa hata akikaaga ndani wanachezaga pale nje na kwangu, au la anaendaga chuo. Kwa hiyo ni lile wazo la kusema kwamba huyu mtoto wangu atakuwa anafanyiwa hichi kitendo ni hapana. Sasa baada ya kuelezewa hiyo changamoto ambayo nilikuta kwa mdogo wangu, ndo baada ya kumkagua ndo nikakuta kweli anafanyiwa hilo tukio, na nilipomuuliza ni nani ndo akasema kuwa ni yeye.
Ushawahi kumpeleka hospitali?
Hapana, ndo tutaka sasa, maana hilo tukio tumeanza kuligundua wiki hii, tukaanza kwanza kufanya upelelezi ili sasa baada ya hapa tumpeleke mtoto hospitali ili tujue. Lakini kwa sisi, kwa mimi tu kumchunguza, kwa sababu hata mashuleni huwa wanatufundisha au tukiendaga makliniki wanatufundisha watoto jinsi ya kuwakagua. Baada ya kumkagua mtoto wangu kumkuta kweli ana hiyo changamoto.
Kwa majina naitwa Nguli Abdalla, ni mkazi wa mpakani hapa. Kwa hii changamoto baada ya mama yake mwenyewe kugundua mwanaye nyendo zake sizo, alinifikishia taarifa. Baada ya kunifikishia taarifa, akaniambia mtoto siku hizi kama akibadilika, nguo zake zinakuwa zinaaja muda wote, na alivyo mjanja sasa hivi toka siku ngapi hizi anajifulia mwenyewe, akioga tu anajifulia mwenyewe. Anajifulia toka lini akaanza kujifulia nguo zake za ndani mtoto mwenyewe? Kwa hiyo ina maana alikuwa uchafu wake ukishamtoka, ili asipigwe na asijulikane, anawahi kujifulia mwenyewe chooni akienda kuoga. Nikamwambia basi hilo sawa, hebu ngoja nianze kumpeleleza, maana huwa anamchapaga kutokana na matokeo yake ya shule ni mabovu. Nikamwambia ngoja nianze kulipeleleza hili swala, kwa nini anajifulia mwenyewe. Sasa akawa anajisahau, nguo nyingine ajifulii, zinabaki na uchafu. Zile zinazobaki na uchafu anazificha. Sasa mama yake akiziona anafua kutokana na hali isiwe nzito. Umeona? Baada ya kumchunguza mtoto kwanza, nikamuita mwenyewe mtoto, nikamvua nguo mimi mwenyewe binafsi, nikaanza kumchunguza. Nilipomchunguza kaambia mama yake hii sio hii. Hebu tufanyaje? Ikabidi nimnani mtoto mwenyewe sasa.
Kelele huko naisikia kelele huko.
Ikabidi nimnani mtoto mwenyewe sasa, nishike kiboko kumtisha mtoto anipe majibu sahihi. Majibu akawa atoe sahihi, lakini nikamtuma mama yake Jumatatu, hebu nenda shule kwa walimu upeleke changamoto. Aliwa kwa walimu changamoto, walimu wakaichunguza wakaiacha. Jumanne akaenda tena shule na mwanae. Baada ya kwenda shule na mwanae, walimu walichokifanya wakamrudisha mama nyumbani, wakamwambia wewe nenda nyumbani, tuachie kazi sisi, tutafanyaje, tutakupa majibu. Kweli Jumanne palikuwa pana kikao cha mkuu wa wilaya hapo nini, mamake akanipigia simu, walimu wanipigia simu haraka, nenda shuleni. Ikabidi nitoke nikaenda shuleni. Kufika shuleni nikakuta jopo la walimu kama sita na mwalimu mkuu akiwepo. Bana mzazi, tumekaa na mwanao chini, ila tumekaa naye kirafiki. Tumejaribu kumnunulia vikorokoro unavyoona nakula hapa. Maana tumeona tukitumia njia ambayo natumia nyumbani hatutofika. Ili tufike, tumemweka mtoto chini vizuri. Tumemhoji vizuri, mtoto amesema nyumbani pana kijana na jina katutajia ni fulani, anamfanyia michezo hii, unamfahamu? Anaitwa Abduli. Nikafikiria nikaambia mwalimu, hilo jina la Abduli mtaani kwangu hamna. Abduli walikuwa wote ni wadogo wadogo na wote wako kwenye mashule yao.
Kelele jamani kidogo, tupunguze sauti, tupunguze sauti.
Je, ametupa taswira ya Abduli mwenyewe alivyo? Mtoto akaanza kuelezea amenyoa kama kiduku hivi, afu anapenda kuvaa koti jekundu, anaweka ila anajifunika hivi na mikono anaweka mfukoni muda wote. Walimu akasema huyu mtu design hiyo unamfahamu? Nikamwambia mtu design hiyo simfahamu, hebu atupe dira ni sehemu gani? Akatuambia pale dukani kwa Lulu na kutumwa na mama. Walimu akaniuliza dukani kwa Lulu nakujua? Nikamwambia nakujua, ndo jirani na kwangu hapo hapo, kwangu duka lile pale ndo kwa Lulu nakufahamu. Basi akanambia kafanya upelelezi na kama utabahatika kumkamata sio kumwacha, wewe kalifanya upelelezi. Kweli nikatoka na mtoto tukazungumza mengi na walimu. Nikatoka na mtoto nikapita naye njia ile ya lile duka. Nia na mazumuni, mtoto alisema kuna jumba na pori anakopelekwa. Nia na mazumuni nilipita naye pale, sio kwa mazumuni anionyeshe yule mtu, anionyeshe mazingira ya tukio ambalo anaenda kufanyiwa. Kweli kanionyesha jumba analofanyiwa lile pale na kipori hichi anachokaa huyu jamaa hichi hapa. Kwa jamaa mwenyewe unamfahamu? Akaniambia namfahamu. Nikamwambia basi hamna shida, tukaondoka nyumbani. Sikuwa na haraka naye sana kwa sababu upelelezi siku zote hutaki haraka, na ukitaka umbane mtu usitumie fujo na watu. Sikutaka kuwatumia watu, nitaka nijitumie mwenyewe kwanza, nijiridhishe. Kweli nikakaa kama jioni, nikamchukua mtoto nikaenda naye dukani tena, lile lile duka, ili ajaribu kuonyesha yule mtu. Tumefika pale, lakini hatukubahatika kuwakuta vijana, hatukuwakuta. Kwa hiyo sikubahatika kumfahamu huyu kijana na mjomba wake, mdogo wake na mama yake. Nikamtuma dukani, nikampa 5,000, hebu nenda na Rajabu dukani, hebu jaribu kumwangalia huyo mtu ataonekana au la, ndio pelelezi nilofanya. Kweli amefika yule dogo akamuona yule mtu, akamwambia mjomba wake, yule pale kavaa koti jekundu. Kweli kaleka vile vile na mikono ametia mfukoni, mikono yake atoi mfukoni, mdoti imekaa mfukoni hivi na koti anajifunika hivi. Umeona? Akamwambia mjomba yule pale kakaa. Kweli mjomba akarudi akaja akanambia, shemeji, yule mtu yuko pale tumemkuta. Nikamwambia amemkuta, basi mwacheni.
Asijue mtu yoyote, libakie siri yetu. Nikatoka mwenyewe sasa, nikapita ile njia. Kuna bwana mmoja aitwa Benja pale, mjumbe naye. Nikampa hai nia na mazumuni na mimi nimjue huyu mtu. Yaani shida yangu na mimi nimuone sura yake nimjue. Kweli nikabahatika kuiona sura yule bwana, alafu nikapiga piga story na yule bwana nikaondoka. Nilivyoondoka nikampigia ndugu yangu Bwana Kasimu, nikamwambia bwana, una muda hapo nikueleze jambo? Akanambia hapa kidogo niko hai hai, ila hebu njoo nikusikilize kidogo. Kweli alipopata chance akaenda akanisikiliza, nikamuelezea kidogo tu kwa muktasari. Akanambia saizi mwalimu niko bize, ila ngoja niende safari yangu, nikirudi nataka ile jambo tulishughulikie. Nia na mazumuni nimueleze mwenyekiti. Akanambia kwa mwenyekiti tutakwenda mimi na wewe tutalifikisha ile swala, usiwe na haraka nalo. Umeona? Kweli nikamfikishia mwenyekiti ile swala majira ya jana, ilikuwa ni saa 2 nadhani, tumetoka Aisha kuswali. Nikamfikishia mwenyekiti. Mwenyekiti naye alipolipokea lilikuwa ni swala la uchungu na la kuumiza, hakutaka kulipotezea muda. Ikabidi atafute vijana wake, akanambia hebu tuingieni hilo zoezi, tujaribu kumbandanisha ujamaa atupe muktasari. Ila kabla yote nikaa na mwanangu chini asije akapindisha pindisha na kunikusudia watu ambao sio, baadaye nikaleta zahama katika mtaa. Nikakaa na mwanangu nikamwambia, wewe unathibitisha huyu kijana ndiye, wewe una uhakika ndiye? Kesho usinitengenezee tukio mtoto. Alichobaki akanambia huyu kijana ndiye ndo ananivuta kila siku na kunifanyia tukio. Umeona? Tulipomkamata mtuhumiwa ikabidi nikampeleka nyumbani. Kijana alikuwa hakulala bado. Mwenyekiti ikabidi amuoji yule mtoto pamoja na yule kijana akiwepo. We mtoto, huyu kijana ndiye alikufanyia matukio? Mtoto akajiridhisha ni kweli huyu ndo anafanya matukio. Kwa kukaa hakuna ujanja mwingine tena pale. Ni kufikishana hapa na leo haya ambayo yanaendelea.
Ndo mkuu wa polisi wa wilaya ya Kimara. Kwanza niwapeni pole kwa matukio ile ambayo limetokea kwa mtoto wetu hapa mtaani, lakini na wito mmoja tu kwa wakazi wa hapa Kwembe mpakani. Haya matukio ya ukatili dhidi ya watoto wetu, aidha wa kiume au wa kike, sasa hivi yameshika kasi. Lakini sisi wazazi au wakazi wote ndio tuna jukumu la kuwalinda watoto wetu. Tunaelewana eh? Tuna jukumu la kuwalinda watoto wetu kwa sababu hawa wanawafanyia ukatili watoto wetu, wengine tunaona wakiwa na hao watoto, unamjua kabisa huyu mtoto una fulani yupo na mtu ambaye hajulikani, lakini uchukue hatua ya kumuuliza yule mtoto huyu ni nani. Kwa hiyo cha kwanza tuwe walinzi watoto wetu, tuhakikishe kwamba watoto tunakutana nao wakiwa na mtu ambaye tumuelewi, tumuulize anafanya nini na huyo mtoto au anaenda wapi. Tunaelewana eh? Hilo la kwanza. Lakini kuna watu ambao wengine labda vijana wako mtaani kwetu, kuna watu wa bodaboda ambao nao imekuwa ni tatizo. Tuwe makini na hawa watu wanapokuwa tunawakabidhi watoto wetu kuwapeleka mashuleni. Tunaelewana? Kuna wengine tunawaamini sana afu hatufuatilii watoto wetu huko mashuleni au wanavyopelekwa hatujui maendeleo yao. Kwa hiyo ni vizuri mzazi akawa na utaratibu wa kukaa jirani na mtoto wake na kuwa anamuuliza lolote, nani maendeleo yake shuleni kila siku anavyorudi, lakini kujua nini kimemtokea huko shuleni au njiani. Inawezekana mzazi ukakaa vizuri na mtoto kiurafiki atakueleza, lakini sometimes tukiwa wakali sana kwa watoto wanaweza wakaogopa kutuambia yale ambayo anayapata. Kwa hiyo tukae na watoto wetu na tuwaelimishe kwamba kuna tatizo hili, wasikubali kupokea zawadi kwa watu ambao hawafahamu. Asitumwe na mtu ambaye hamfahamu. Tunaelewana eh? Maana mwanzo wa kutumwa ndio huo, labda akanunulia kitu fulani, sawa, ni heshima kwamba mtoto anatakiwa amtii mkubwa, lakini sio kwa zama hizi sasa hivi. Tunaelewana eh? Sio kwa zama hizi. Yeye kama anataka kumtuma mtu aende mwenyewe au amtume mtoto ambaye labda anamfahamu ambaye ni hapo hapo nyumbani, lakini unamkuta mtoto njiani unamtuma, ndio mwanzo wa matukio kama haya. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wananchi wote tuungane, watu wote wenye tabia kama hizi, si kwa watoto wadogo tu, hata wale wanafunzi ambao wanasoma sekondari. Kuna vijana ambao tunajua ni vipanga wa kutongoza wale watoto, na sisi tunaona watu wanatongoza watoto wamesimama nao mitaani, lakini hatutoi taarifa au hatukemei. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kila mzazi achukue jukumu la kuhakikisha anamlinda mtoto wa mwenzie, kwa sababu anasema mtoto wa mwenzio ni wa kwako vile vile. Basi sambamba na hilo, taarifa za uhalifu. Mtu yote ambaye anafanya matukio ya uhalifu, sio haya ukatili peke yake, lakini hapo mengine huku mtaani kuna watu wanauza bangi, si ndivyo? Wapo hawapo? Sasa natarajia tupate taarifa kutoka kwenu, niambie ni nani, yupo wapi, anafanya tukio gani.
Ili sisi tuweze kuchukua hatua za kumshughulikia. Tunaelewana? Taarifa mnaweza kupeleka kwa ofisi ya mtendaji wa mtaa au mwenyekiti, lakini vile vile si polisi kwa wilaya ya Kimara tunayo namba ambayo OCD anaitumia. Ukishindwa kuwapa wote au labda una wasiwasi na ule usiri wa ile taarifa, basi tumieni namba ambayo nitakayowapa kutoa taarifa za matukio yote ya uhalifu. Kuna wavunjaji, kuna wezi wa mifugo, uongo. Matukio ya wezi wa mifugo mara chache yanaripotiwa. Kwa hiyo yote hayo tutoe taarifa. Namba yangu ya ofisi ya OCD Kimara 0659 kwa wale wanaandika 888 739, 0659 888 739. Hii nitaomba vile vile mwenyekiti, hiyo namba uibandike hapo ofisini. Ibandike, iandike vizuri, ibandike tu hapa nje ili wananchi wote wakiwa na shida waje waichukue waitumie. Hii namba unaweza ukapiga wakati wowote.
Ushauri wangu kwamba tuendelee kuisaidia hii familia, kuipa counseling, kuwafariji kwa namna yoyote, tusiwe na mitazamo hasi, kwa sababu mtoto atarudi tena mtaani kwetu. Kama kuna picha zimepigwa basi tusizisambaze kwa ajili ya kumlinda huyu mtoto, kwa sababu anaendelea kukua na teknolojia inatunza picha, hata miaka 20 ijayo zitakuwepo. Kwa nadhani sisi tukiweza kumlinda kisaikolojia huyu mtoto itakuwa ni salama kwake miaka ya mbele ijayo. Hata napo niwapongeze wanamtaa wetu wa mpakani kwa kuwa na umoja, na tuendelee kushikamana, na uhakika tuna nguvu zaidi kama kiongozi alivyosema. Tunaanza sisi, wanakuja hao. Asanteni sana.
Na mimi naomba niongee kidogo. Kwanza afande, naomba nikushukuru kwa uharaka, na umechukua hatua kwa haraka sana. Lakini naomba nichukue nafasi hii kuwaasa wanampakani, lakini sio wanampakani tu, wa Tanzania wote. Jambo hili omba yani ulisikie tu kama unavyosikia kwa mtu hivi, lakini usiombe likaingia nyumbani mwako, namna utakavyosikia uchungu inaumiza. Yani watu hawa sio wa kuwafumbia, watu hawa tuko nao mitaani mwetu na dalili zinaonesha. Usiogope. Afande hapa ametoa namba yake, namba zangu mnazo. Toa taarifa. Siku zote wanaambia toa taarifa kwamba mwenyekiti 1 2 3. Mimi siwezi kumwambia hata huyu mpaka kumpata. Kuna mtu aliyekuwa anajua? Hakuna. Lakini kuna raia ambaye ametoa ushirikiano mpaka tumekisha tumanyeje? Tumempata. Jambo hili bila kushirikiana na sisi kuamua kulikomesha halitaisha. Leo lipo kwa huyu mtoto, lakini kesho litakuja nyumbani kwako. Tushirikiane, tuhakikishe ili jambo tunafanyaje? Tunalikomesha. Tunaelewana jamani? Yaani sisi ndo tuwe mabalozi kwenye maeneo yetu. Kila mmoja ni kiongozi hapa tulipo. Uongozi wako unaanzia kwamba unapoona jambo lolote ambalo lina uvunjifu wa amani, unatakiwa kufanyaje? Kuchukua hatua na kutoa taarifa. Sasa afande, kwa kupitia hili mimi kwa huyu mtoto, kwa sababu ndugu yetu tunafahamu maisha yake. Hapa kiongozi pale kazungumza. Mimi naomba nianzishe mfuko wa huyu mtoto kwenda kumtibia. Hapa hapa ili apate bima huyu mtoto, kwa sababu bima yake nimeambia imefanyaje? Imeisha. Huyu mtoto tutamtunza kama mtako, kushirikiana na wazazi wake kuhakikisha mtoto anarudi kwenye hali yake, na picha hajapigwa. Nilizuia toka ilipoanza ile tukio. Kwa hiyo naomba mzazi mwanaume, naomba uje. Naomba tuanzishe bima ya huyu mtoto ili aweze kupata huduma za kiafya vizuri.
Basi na mimi ndawachangia hapo.
Na mimi nawachangia.
Huyu ndugu amesema atatoa 100,000 kesho. Mwenye chochote toa, changia ili unapanda mbegu kwenye maisha yako. Kaka yetu pale amesema atatoa 100,000 kesho. Mwenye chochote unaweza kumpata hata nyumbani kwake, umpe, tumbebe ndugu yetu. Ili jambo hili limemkuta yeye kesho kwetu sisi. Sawa jamani? Lakini naomba tu watulivu, vyombo vitachukua hatua. Mtaona matokeo yake. Mimi nawaambiaga siku zote, kuua sio kwamba ndio suluhisho, lakini lazima utafute namna ya kutibu tatizo. Kutibu tatizo ni pamoja na vyombo namna hii. Yaani hivi unafikiri kwa namna hii analukia wapi? Ataenda kuwapa rushwa watu wangapi mpaka achomoke? Haiwezekani. Kwa hiyo naomba tuwe watulivu, vyombo vitatenda haki kwenye hili.
Basi ya mwisho kabisa, kuna swala la kwenda kutoa ushahidi kwenye kesi yote ambayo mtu ameripoti.
Huwa tuna tatizo moja ambapo watu wengi tunaripoti matukio mbalimbali, watuhumiwa wanakamatwa, wanapelekwa mahakamani, lakini tunapowaita kwenda kutoa ushahidi panakuwa na kusitasita. Sasa ili we mtuhumiwa ambaye amefanya kosa aweze kushughulikiwa vizuri kwa mujibu wa sheria, ni lazima tukatoe ushahidi. Tunaelewana eh? Sababu bila ushahidi mahakama haiwezi kumtia yule mtu hatiani. Kwa hiyo pindi tunapoitwa, tunapopewa summons kwenda kutoa ushahidi mahakamani, tusiogope wala tusirudi nyuma kwenda kutoa ushahidi. Tuhakikishe tunajitokeza, tutoe ushahidi na tutakomesha hivi vitendo. Rai yangu ya mwisho ndio hiyo. Asanteni.
Watende Gwerino Kiage ni mwenyekiti wa serikali za mtaa Kwembe, mtaa Mpakani, ambaye iko kata ya Kwembe, wilaya ya Ubungo. Siku ya jana nikiwa natoka kazini mida ya saa 2 nilipigiwa simu na mwenezi wangu ambaye alinijulisha kwamba anaomba kuonana na mimi, hakuniambia kama kuna tukio gani. Lakini nilipofika mida ya saa 2:30 alikweli aliweza kufika nyumbani wakiwa wawili. Wakaniambia, mwenyekiti, tumekuja, kuna jambo ambalo tuna mashaka nalo kwenye mtaa wetu. Na jambo lenyewe kuna mtoto amelawitiwa wa mtoto wa huyu ndugu ambaye nimetembea naye hapa. Kwa hiyo mimi baada ya kusema vile ikabidi nianze kuchukua, nikamwambia nilikuwa nimeshavua nguo kwa maana kupumzika, lakini ikabidi nivae, niwashe gari, nikamwambia twendeni tukafanyeje? Kwa sababu waliniambia kwamba kijana ambaye amefanya tukio hilo wameshafanya uchunguzi, wamemtambua alipo. Kweli tukachukua muda tukaanza kuzunguka kumtafuta yule kijana. Tumemtafuta, tumeenda mpaka nyumbani kwake tukamkosa. Lakini kadri tunakwenda kuzunguka tukamkuta kuna eneo amekaa. Tukamkamata. Tulipomkamata tukaenda naye mpaka nyumbani, tukaenda bila kumfanya chochote. Tukaenda pale tukamkuta yule mtoto, tukamhoji. Mtu aliyekufanyia hiko kitendo ukimwona unaweza kumjua? Akaniambia ndio. Basi tukamsogeza yule kijana, huyu namfahamu, akasema huyu ndo anayenifanyaga hicho kitendo cha kunibaka. Huwa ananipeleka kwenye pagale, ananibaka. Na ni mara nyingi ananifanyia hicho kitendo. Basi baada ya pale ndo usiku huo tukaja naye hapa ofisi serikali ya mtaa.
Mna ushahidi gani? Kwa mfano labda huenda pengine yeye au sio mtu mwingine.
Ushahidi ni mtoto mwenyewe anayezungumza.
Okay.
Lakini matukio kwa kipande hicho na vielelezo kwa ufupi tu kwamba yani matukio akiwa anatokea mtu anakuambia kijana huyu mwenye sweta jekundu. Na huyo kijana ni kweli muda wote anakuta amevaa nini? Hilo sweta jekundu lenye kofia. Lakini yule mtoto mdogo hawezi kuongopa. Yaani unajua kumfanyia, unaweza kumfanyia kitendo mtu mzima ukasema amekusingizia labda na ugomvi na nini. Lakini kwa mtoto mdogo kama yule miaka 5 anamsingizia na yule kwa yani kwa lipi? Kwa hiyo mimi ushahidi ni kwamba mtoto mwenyewe ndo amfanyeje? Amemtaja na kumtambua. Zitungwe upya na hasa hizi za ushahidi. Kwa sababu wahalifu wengi wanapojifichia ni hapo kwenye kipengele cha ushahidi. Lakini unakuta kabisa kwamba jambo yani lipo wazi kabisa, kwa maana kama huyu kijana ukimwangalia kabisa unaona tendo amfanyeje? Ametenda. Lakini kama unavyosema kwamba ikija kwenye kifungu vya sheria unaweza kukuta kafanyeje? Akachomoka. Iangaliwe upya sheria na hasa hii ya ubakaji na ulawiti. Wote wanatokana na mambo kama haya. Unakuta mtoto anafanya kitendo mdogo kama huyu, wengi wakifuatilia unakuta anakuambia nilipokuwa mdogo, nilipokuwa shuleni nilifanyia kitendo kama hiki. Kwa hiyo tuchukue hatua.
Naitwa Onesta Thomas, mkazi wa Malamba, namba zoni namba 4. Yaani nasikitika sana kwa vitendo kama hivi. Watu tunavinyamazia. Naomba wazazi wazidi kuangalia watoto, wasiogope. Waangalie sana, wasiogope kama mtoto wa kiume. Wamuogeshe maji, wanamchunguza. Matokeo yake ndio haya hapa. Ndilo tu ndugu yangu.